Okay, mwenyekiti, kwanza hongera sana kwa mkutano kukamilika salama kabisa na amani tele.
Asante sana ndugu mwandishi habari, namshukuru Mungu kwa mkutano kweli kuisha salama.
Okay, lakini kabla ya mkutano au kipindi unaelekea kuendelea, kuna watu waliojitokeza wakisema ni baadhi ya wajumbe wanaohusika na mkutano huu kuugomea, wakiongozwa na aliyekuwa katibu wa chama hicho manispaa ya Mpanda Nyavidunda Mhona, wakisema kwamba mkutano unaotarajiwa kufanyika hapa ambao mmeuhitimisha leo hapa jijini Dodoma sio kabisa. Wewe kama mwenyekiti unazungumziaje kauli hii?
Kwanza wale walioonekana juzi walikuwa sio wanachama wa CWT, wanachama wa CHAKUHAWATA. Isipokuwa kama mlivyokuwa mnaangalia wale walikuwa ni watu tu ambao wamekutwa mitaani. Na hata kama mkiangalia kuna baadhi yao walikuwa wamenyoa kinyume na utaratibu, mavazi yao sio. Kwa hiyo kimsingi kile kilichofanyika kwanza ni kudhalilisha tasnia ya walimu. Na sisi kama chama pia nafikiri tunakusudia tufanye jambo fulani kwamba yule aliyekuwa katibu kipindi hicho inabidi kwanza tumchukulie hatua, lakini pia tunaomba hata serikali pia iangalie namna kumchukulia hatua, kwa sababu yule anadhalilisha walimu, kwa sababu walimu sisi hatuvai vile na hatunyoi vile. Lakini pia amedhalilisha chama kwa sababu amechukua nembo ya chama ameweka kwenye t-shirt wakati wale sio walimu.
Okay, so umesema hatua zitachukuliwa, ndio mpango wa chama. Tunaweza tukaambiwa kwa ufupi labda ni hatua gani ambazo tayari labda kama chama mmeanza kuzifuatilia kwa ajili ya kumchukulia yule mhusika, kwa sababu hiyo ni haramu kama haina ukweli.
Kwanza kama tunavyomtamka hapa kwamba ni aliyekuwa, kwamba moja ya sababu iliyopelekea kumsimamisha ni huo uharamu aliofanya, kwamba anakodi watu mitaani, anawavalisha matisheti ya chama, alafu anasema kwamba ni wanachama CHAKUHAWATA. Kwa hiyo hicho kitendo kwanza tunamchukulia hatua. Lakini kingine kitendo cha kutokea kwenye vyombo vya habari na kuanza kuichafua chama, lakini pia kuonyesha kwamba chama kina migogoro wakati sio sawa, hiyo pia ni hatua nyingine ambayo tunataka. Kwa hiyo tunataka tumchukulie mazingira fulani fulani tuweze kumrekebisha kwanza kinidhamu, kwa sababu hiki chama sasa hivi ni chama ambacho kinapendwa na walimu, kwa hiyo hatuko tayari kuhakikisha kwamba chama chetu kinaharibiwa na mtu mmoja tu, haikikubaliki. Na ndio maana hapa kama tunavyoona tuna mwanasheria wetu wa chama hapa yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda salama kabisa.
Okay, tukiachana na yule sasa mhusika, wale mnaosema sio wanachama na walivaa mavazi ya chama ni kama kukidhalilisha chama, nao je, wanachukuliwa hatua gani?
Sisi hatua tutawachukulia, tutawapeleka mahakamani, alafu tutafungulia mashtaka, lakini mwisho wa siku itakiwa walipe fidia kwa chama. Kwa sababu pia kwanza hata yule mhusika aliyefanya hivyo atakuwa anakuwa na makosa matatu. Kwanza kama itaonekana wale sio wanachama, maana itakuwa ni rushwa imetumika kuwahonga ili wachafue chama. Lakini pili, atakuwa na kesi ya forgery kwamba amefanya forgery ya nembo, logo ya chama na kuweka kwenye t-shirt. Lakini tatu, tutaangalia kesi nyingine, lakini itakuwa kama kesi tatu nafikiri tutamfungulia sisi.
Labda mwisho kabisa, kwa sababu tumechelewa wakati unafunga kikao pale. Kuna wale wanachama ambao hawakubahatika kufika kwenye mkutano huo, wamefika wajumbe. Nini kauli yako sasa baada ya mkutano huu kufunga?
Waendelee kukiamini CHAKUHAWATA ni chama ambacho kiko vizuri, kiko imara, ni chama ambacho kinathamini na kinawapenda walimu wote kwa ujumla. Hakina tatizo kabisa.
Asante sana.
Huyu ni mwanasheria.
Mwanasheria aongee leo kwanza aanze kazi.
Mwanasheria sasa.
Mwanasheria.